Bwana, inakuwaje? Mambo vipi? Tizo Media, Tizo Mbeke nambari moko kama kawaida, tuko na mwanangu Captain Nyota hapa ndani ya bwana Sports Mombasa Sports Club. Bwana kufuatia pia Rashid Abdallah Super Cup 60 edition. Hapo kwa unavyoona mazee, tuko na Echo na ameongozana na wife to be, naongelea SOPHYRON. Inakuwaje?
Safi kabisa.
Safi kabisa. Mambo shemegi.
Poa.
Mwanzo kabisa nimeambiwa hapa ni birthday yako leo. Happy birthday.
Thank you so much.
Au sio?
Yeah.
Hebu leo mwanzo your wish ya siku ya leo, mwanzo birthday ya leo, yani tupe wish yako ni gani?
Mimi nyingi labda nipate pesa nyingi na amani ya moyo na iko kando yangu.
Naam. Asante.
Yeah.
Maybe kama kulikuwa na ahadi zozote, maybe Echo alikuwa anataka kutimizia siku ya leo, kitu kama hizo, ahadi ya birthday.
Yaani kama ana ahadi anitimizie leo.
Ya leo yote labda kutimizia siku ya birthday leo, mambo kama hivyo.
Cha kwanza ashanifanyia kunileta hapa.
Aha.
Ehe, cha pili gari, cha tatu tumesaini mkataba mimi ni msanii wake maisha.
Hatari hatari, mimi nakubali sana. Sawa.
Bwana sasa Echo, nikitaka kufahamu kwamba unajua siku ya leo hapa ndani ya tunajua leo ndio uzinduzi wa makala ya Rashid Abdallah 6th edition. Na first of all tunataka kutamani pia maybe ujio wako hapo umekuja vipi? Umealikwa kwa sababu kwenye list sijakuona, lakini umejiunga wangu tumepata huko hapa. Labda maybe ujio wako hapa ni umekuja vipi vipi, yani kitu kama hizo.
Nimekuja kusupport. Nimekuja kusupport by the way, Rashid Abdallah na Lulu ni watu roho safi, watu roho fiti. Nakumbuka nishai kufanya pia, washai kuwa na shughuli yao kama hii na wakaniita. So ile ilikuwa ni support tosha kwangu, sababu walinitambulisha kwa baadhi ya mashabiki ambao walikuwa hawanijui. So leo kwa kuwa ilikuwa ni birthday ya bibi wangu hapa, nikaonelea heri nije niifanyie hapa kabisa, nije nitoe support. So niko hapa kwa sababu ya support.
Au sio?
Yeah.
Kwa sababu kwa haraka haraka kama ukiangalia venye wanasemaga pale nje, kwa mara kama moja alipo alafu ukijipeleka pale unaonekana kambe umejipendekeza fulani hivyo umejipeleka. Kwa wasanii wetu wengi sana wako hivyo kwamba kama sijaalikwa mimi siwezi tokea. Lakini kwako ni tofauti, labda maybe yani kwa nini ya kwa hivyo yani?
Huyo ni mimi, alafu tena mimi waga sisikilizagi watu watasema aje. Mimi waga nafanya kuenda na mimi mwenyewe nataka nini, nataka kufanya kitu gani.
Naam.
Sisikilizagi watu atakuwa mtu fulani atanichukulia vipi, nitaonekana nafanya hivi.
Naam.
Nafanyaga kitu mimi mwenyewe nataka. Nafanya kitu roho inapenda.
Au sio?
Mimi niko hapa kwa sababu ya Rashid Abdallah na Lulu. Nimekuja kusupport kama walivyonisupport mara ya kwanza. Alafu pia vile vile nimekuja kusupport wasanii wenzangu akina Susumila, akina Mario, Prince Indah. Hivyo tu. Na pia chengine tena nimalizie, niko hapa kwa sababu pia ya birthday ya bibi yangu.
Au sio?
Yeah?
Labda maybe tusemee maybe inaweza tokea ukapanda stage.
Hiyo kama nikitokea nikipanda mtaona. Lakini siwezi nikaambia kama nitapanda kwa sababu mimi nimekuambia nimekuja kusupport.
Au sio bwana?
Yeah.
Shemegi, mipango ya ndoa imefikia wapi? Labda nianze na upande wako.
Sasa kwa nini mimi niseme na muoaji yuko hapa?
Sawa, lakini unajua pia wewe uko hapo pia sababu ni unajua ukiwa hivyo mtu wako kitu kimoja. So inawezekana pia wewe una zile za ndani kitu kama hizo.
Nani?
Naam.
Soon, mimi nitaambia tu soon, hivi karibuni mtaona tu.
Naam.
Eh.
Unanidokezea kwamba ile gari labda umesema pia kuna gari vitu kama umesaini mikataba vitu kama ni gari kwamba imechukuliwa ama ina gari, yani gari ushapewa gari ushachukuliwa ile gari, ahadi ya gari uliyoahidiwa na yako ushapewa.
Nishapewa gari. Yaani hapa nimemwambia mimi kabla sijasaini mkataba kwa kwamba mimi niwe msanii wake wa maisha, lazima ninunue gari na aniwekee pesa kiwango fulani. Yaani
Kama kiwango gani?
hiyo siri, lakini mwenyewe amesema zitanitosha miezi 6.
Yaani kiufupi labda hujamuelewa vizuri.
Eh.
Aha.
Mbali na kumsaini ya kuwa awe mchumba wangu awe bibi yangu, nimemsaini pia ni msanii wangu. Huyu ni msanii by the way. Anaimba kushinda Rihanna, kushinda Beyonce, kushinda akina Zuchu. Yaani watu tu hawajamsikia vile vizuri. So nikaamua pia nimsaini kwenye mziki na soon tunaenda kuachilia mawe yake, na kama mnavyomuona saizi alivyovaa, nyinyi wenyewe mnaona. Luku safi, amependeza, mnamuona. So soon tunaenda kuachilia mawe yake na kuna video pia tunaenda kushoot yake.
Au sio bwana?
Yeah.
Kwa sababu nyinyi mmekuwa kitu kimoja, maybe naweza sema kwamba labda designer moja ni mmoja. Ama maybe ama haraka haraka mmekula kama shilingi ngapi hizi nguo zote?
70,000.
Hizi nguo zote ni 70,000.
Kila kitu hapa 70,000.
Mwanangu nani Totobadi ama?
Hapana, sio Totobadi, kuna baadhi ya hapa Totobadi, hapa sio Totobadi.
Kwa tofauti. Au sio bwana? Au sio bwana?
Yeah.
Bwana sawa, kati ya stories ambazo zilikuwa zinapiga picha tangu last week ni kuhusiana na story ya Echo na KO, sio kuchukulia na wanawake vitu kama hivyo. Na sasa hii mahali imefikia ni kama kwamba KO hawezi kama mara akakuzungumzia kwa sababu akiambiwa kitu kuhusiana na KO, I mean na Echo, anabadilisha story. Aidha aongea lakini hawezi kutaja. So hii kama vitu kama hivyo tunavichukuliaje? Kuna issue yote kati yao na KO ama inakaje?
Hakuna, alafu tena venye ambavyo yeye ndo aliongea na yeye akanyamaza, story imeisha hivyo. Hakuna tena cha kuongelea kuhusu issue sababu aliongea na akanyamaza.
So ndio hivyo.
Kwa sababu inasemekana kulikuwa na uzito fulani kwa hujibu, wewe ulikuwa hujibu na unakataa kujibu chochote ambacho anakifanya yeye.
Nilikuwa sijibu kwa sababu mimi kazi yangu ni nyingine tofauti, si ya kujibu vitu vyenye ambavyo vinihusu. Mimi na focus na maisha, na focus na vile ambavyo bibi yangu atakaa, atakuwa poa, na focus pia na mziki wangu vile mashabiki wangu watafurahi. So siwezi nikafocus na kujibizana na vitu vyenye vinisaidii. Yeah, so kama alivyoanzisha na akanyamaza, sorry ikaisha hivyo. Na sasa tuko hapa kwa sababu ya support ya Rashid Abdalla. Yeah.
Sawa, najua tumekuona mara kadhaa na Mario. Mario amepiga ashakuja mpaka studio za kubwa studios pale. Kasemekana kuna kazi inafaa kutoka ya Echo na Mario. Mpaka tukuja kuona na Chino wakaja studio. Mpaka sasa haijafikia, labda maybe kuja hapa maybe kukutana na Mario muongee maongezi kama hayo ama inakaje?
Tunaongeaga, sio mambo ya kukutana, tunaongeaga, lakini kwetu sisi mpaka tupange, kila kitu wage kipangiliwe. Hatuwezi tukafanya tu kitu kwa sababu ya kuwa tulishafanya. Yeah, so bado kuna mipangilio yenye ambayo tunapanga, alafu kama ni kazi, kazi tutaziona. Yeah.
Shemeji leo kwa timu Lulu Hassan ama Lulu Rashid?
Mi lazima ni support mtu wa nyumbani Rashid Abdalla. Hatu kaya huko huko.
Ongea na mashabiki wenu.
Tunawapenda sana, musubscribe katika YouTube channel zetu, mutufollow, tunawapenda sana na nyinyi mtupende bwana. Hatuna kitu chengine isipokuwa nyinyi tu.
Alafu umesahau.
Sawa?
Nimetoka kuchukulia gari wapi? Wewe msanii unaniangusha.
Motors baby. Sa pole bosi wangu, pole bosi.
Nimemtoa kumchukulia gari Kush Motors. Na paka hapa kwenye tumefika hapa tumeletwa na gari kutoka Kush Motors. Yeah.
Changu cha kumalizia, Sophie, sasa hivi tumekuona tena umerudiana na Dunga kupiga tena skit nyingine. Dunga tumekuona pia ukiwa tena na Dunga wakati ule ambao kuna issue ambazo zimetokea, wewe na Dunga hamuelewani, but tumeona skit ukifanya yeye. Ama ilikuwa ni ya zamani ama ni kwa reason maybe mshari reconcile vitu kama hizo. Wewe na Dunga.
Hiyo skit ni ya kitambo lakini tuko poa, tunacheka vizuri, hakuna shida yoyote. Hata nilikuwa naye hapo. Yeah.
So imeisha, mko sawa.
Tuko sawa tu.
Asante sana kwa muda wenu. All the best mwanangu Echo.
Shukran.
Au sio? El time tone oe, ndio hivyo mnyama umeisha kabisa. Wataka nini?
Acha napige drip check.
Au kuna mwanangu anataka drip check, shika basi. Shika mic, shika mic.
Kata, kata, kata.
Kata afu record nyingine.